Acha hiyo si sawa, dereva una mkeo.
Bana, kama kawa, hii ni Dizzim Online, tunapiga story na Nikki wa Pili kutokea Weusi Kampuni. Huyu ni msemaji pia wa kundi la Weusi. Inakuwaje bro?
Poa baba, inakuwaje?
Kama kawa, mission yaje?
Mishi kama kawa kama dawa.
Okay, meachia ngoma yenu ambayo inaitwa Ya Kulevya. Kwanza tunahitaji kufahamu Ya Kulevya ni kitu gani cha msingi ambacho mmejaribu kuzungumzia kwenye hii ngoma?
Unajua ya kulevya, tunasema madaraka kulevya ni kwamba tunazungumzia mtu mwanaume ambaye yuko kwenye ndoa, ana familia na lakini unajua familia ikampa upendo, mke, watoto. Na mimi nikikupa upendo na kama nakupa mamlaka. Kwa mfano mwanamke akikupa upendo amekupa mamlaka wewe kummiliki, au ukimpa upendo mwanamke umempa mamlaka yeye kuwa wewe kuwa kwake. Unanielewa? Kwa hiyo sasa yale mamlaka yamemlevya yule nani baba. Kwa hiyo anatumia vibaya, badala ya kuongoza familia anaharibu familia.
Okay. Mlivyoachia hii ngoma kumekuwa na maneno maneno ya hapa na pale kwamba ya kulevya, labda mmezungumzia kitu tofauti na kile ambacho kimeonekana katika hii ngoma. Inakuwaje issue?
Sio kweli, kwa sababu hata ukifuatilia mtiririko wa story ni mmoja. Kwenye verse ya kwanza anasema nyumbani hutulii na mami, ni mtu ambaye yuko kwenye ndoa. Kwenye verse ya pili Joh Makini anasema unaingia next door na watoto lakini nyumbani una mtoto wa jala, ni mtu ambaye yupo kwenye ndoa. Verse ya mwisho Jinako amesema kwamba mke wangu yuko nyumbani nguo anavua, mimi nipo guest fulani zangu navua. So unaweza kuona ni story ambayo inaeleweka na iko very straight. Ni anamzungumzia mwanaume ambaye amelewa upendo and then anafanya mambo ambayo kama kiongozi wa familia hakutakiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo anavuruga familia.
Na kitu gani ambacho kimewasukuma sasa kufanya ngoma ambayo inahusiana na masuala ya ndoa wakati wote hamjaingia katika masuala ya ndoa?
Msanii ni kioo cha jamii. Nafikiri kuna wasanii wanasemaga hata ukisikia majina Rick Ross, sijui B.I.G, Joe Santana, lakini sio Santana mwenyewe. Nasi Escobar ametoa kutoka kwa Pablo Escobar. Nasi hauzi unga, unamjua Pablo Escobar kwa anamuuza unga. Kwa hiyo msanii ni zao la mazingira yake. Sio lazima kitu kile kinamtokea yeye, lakini as long as anakiona na kiexperience anaweza kaamua kukitafsiri katika njia ya sanaa.
Okay. Kumekuwa na mgongano kati ya Baraza la Sanaa Tanzania BASATA pamoja na serikali kwa ujumla kutokana na tamko la kufungia wimbo wa NAYWAMITEGO. Serikali imetoa tamko lao kupitia waziri mwenye dhamana, lakini BASATA pia walisema wamefungia. Swala hili kugongana kwa vitu viwili, wewe unalizungumziaje?
Mimi nafikiri hii picha inachoonyesha kwamba kuna sehemu ambapo BASATA na wasanii wanapishana. Kwa hiyo hilo gap lizibwe sasa. BASATA na wasanii tukae pamoja, tujue kama tunaongea maadili, mipaka yetu ni ipi, na sisi tujenge hoja zetu na BASATA wajenge hoja zao, tukutane katikati tuende mbele.
Okay. Ukiwa kama msanii unafikiri BASATA sehemu gani ambayo inabidi waifanyie marekebisho zaidi ambayo wewe unaiona?
Mimi naona ni mahusiano. BASATA wakae na wasanii, tuhusiane vizuri, tuelewe lugha yao, wao waelewe lugha yetu, alafu tukuze, kwa sababu BASATA ni mlezi wetu, lakini wote ni kama nyumba yetu. BASATA ni kama baba, sisi ni watoto. Kwa hiyo hii ni nyumba yetu, tukae pamoja. Ukiona kuna mvutano, na maana mawasiliano kidogo yanalegalega. Kwa hiyo mimi nasema BASATA waje na wasanii tukae pamoja, tutengeneze lugha nzuri ya kuwasiliana, twende mbele.
Okay. Labda chochote cha kumalizia, tayari imeachia ngoma yenu, una nini cha kuambia mashabiki zenu?
Ngoma ipo Mkito, ngoma iko Wasafi. Kwa hiyo ingia Wasafi pale, endelea kudownload, fanya namba moja, bengisha kwenye kila kitaa, kila chochoro, kila kona, kila bar.
Tunahitaji kufahamu kama Weusi kama Weusi mmejiunga na Wasafi.com, na kama mmejiunga kitu gani ambacho kimewasukuma nyinyi kujiunga Wasafi.com?
Wasafi ni platform mpya ambayo inamilikiwa na wasanii wenyewe, ni hatua nzuri. Kwa hiyo sisi tumeweka wimbo wetu wa kwanza. Unajua kila kitu lazima ufanye uki-experience. Kwa hiyo wimbo wetu huko unaendelea vizuri, tunaendelea ku-experience, tunaendelea kuongea na Wasafi, nafikiri tutafikia pazuri.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Cheers.
Nayumba na mjini nimedondoka kama chopa.
Chopa star.
Wananiita Zela makopa, Zela kulia, watoto wanang'oka.
Oh yeah.
Ng'oka. Ili kusafisha moka, napenda kwa kamera action, napenda gagle action. Nyumbani situlii na mami.
Ni nakina nani?
Tutulii na nani? Napendaga makiki kama msanii.
Napendaga makiki
Kama msanii.
Napendaga ma followers.
Napendaga makiki kama madaraka ya kulevya.
Umenipa Hey.
Nalewa nateleza.
Umenipa madaraka ya kulevya.
Oh baby. Umenipa madaraka ya kulevya. Umenipa madaraka ya kulevya. Na
Kila nikiona kibinda mimi napinda.
kipi?
Dinda.
Kila nikiona kibinda mimi napinda.
Winda.
Kibinda
Akitoa ndinda.
Wananiita vipinda.
Mzee wa vipinda.
Mbele ziki
Nawatoa
Nazitoa mimba.
Mke wangu kila siku namtoa
kuna makovu.
Makovu.
Ishaombewa sana na baba askofu.
Baba askofu.
Sijui shetani gani
Limeniingia. Nishaombewa sana mikila parokia.
Na bado kila demu mkali Tazama next door na majala.
Narukia. Jala.
Jala.
Kata kwa watoto
Na katoto nyumbani akajala.
Mungu mwingi
Anani
Yanga.
Napiga Vitumbua vinanijua.
blanda. Bingwa la kutia mchanga.
Napiga